Na mfanyi biashara katika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma, anakadiria hasara baada ya wakazi waliojawa na hasira kuteketeza trakta yake kwa madai ya kukata miti ya shule moja bila idhini ya wazazi. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, mfanyi biashara huyo alikata zaidi ya miti 200 katika shule ya sekondari ya Mangufulo, suala ambalo liliwakera wakazi na kumfukuza. Wakazi hao wanamlaumu mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kushirikiana na mfanyi biashara huyo bila kuwahusisha wazazi.
Hizi miti zilipandwa huko nyuma kidogo na Mwalimu Musuto, alikuwa mwalimu mkuu, na Reverend Were wakapanda hizi miti. Mwalimu aliyestaafu wa Lumoli amekuja tu juzi na amekata hizi miti. Those trees were serving as a tree cover, particularly for the Malakisi River, which is a source of Lake Victoria.
So pia naomba serikali tueleze vizuri, inafaa mwalimu mkuu aangushe shule hadi wapi ndo wakuje kutusaidia. Kwa mambo ya miti, miti ilikuwa inasaidia sana mazingira hapa. Hata sisi kama wananchi tulishangaa sana kuona miti inakatwa na wazazi hawajahusishwa katika hiyo mambo ya kukataji wa miti.
We believe that two wrongs do not make a right. So wale watu wenye walifanya makosa kwa kukata miti na pia wale watu wenye walifanya makosa kwa kuharibu mashini za wale watu wenye walikuwa wamekuja kubeba miti, tunaona kuwa hapo wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Sasa tunahuzunika sana kama wazazi, na tunaomba kwamba kama board management ishikane na wadau wa elimu na wadau wengine wakati tunafungua next week kwa hii shule, kama wanafunzi wakiingia, waite wazazi kwa pamoja, watuambie ukweli wa mambo kama hii shule inavyoongozwa.